Kwamba huyu atoke niingie mimi. Akasema huyu atoke, nataka niingie mimi katika hiyo hukumu. Yesu yuko
Tulipokuwa tunaimba
jioni ya leo, nafasi bado ipo. Hakuna teso linaloteseka. Tuliteseka kuliko wewe, tulikosa, tulinama kuliko wewe, lakini Yesu akatuwekea dhamana.
na kwa maisha ya mwili kabisa.
Yesu akatuwekea dhamana. Yuko Yesu jioni leo, ataweka dhamana mateso ulionayo. Yuko Yesu aliyoniwekea dhamana niliyokuwa kahaba, niliyokuwa jambazi, niliyokuwa nimeshindikana, nilikuwa na sura mbaya kwa sababu ya dhambi. Mwanaume akaniwekea dhamana. Yuko jioni leo aweke dhamana mateso ulionayo. Naongea nikiwa na uhakika, naongea nikiwa na uhakika, naongea nikiwa na uhakika. Bila shaka ushakuwa na wainjilisti wanahubiri kwamba Yesu atakuwekea dhamana ikiwa wenyewe wapo kwenye vifungo. Mimi nakwambia yuko Yesu atakuwekea dhamana maisha yako jioni ya leo. Karibu kwa nyimbo.
Yahweh! Hey! Hey! Hapo zamani tulipokuwa tunaimba Mwamini Yesu analea, tulikuwa tunajua analea kiroho tu, lakini tulikuwa tuoni matokeo yoyote. Lakini kupitia elimu hizi za Mbarikiwa, tumeona vile anavyolea maisha yetu kwa macho na kwa maisha ya mwili kabisa.
Yesu analea, Yesu analea, mwamini Yesu analea, Yesu analea, mwamini Yesu analea, Yesu analea, mwamini Yesu analea, Yesu analea.
Kupitia elimu za Mbarikiwa Mwakipesile nimemthibitisha.
Hapo mwanzo niliona siwezi ishi bila mume, hapo mwanzo niliona siwezi bila kuwezeshwa na kaka yangu Musa, lakini injili hizi mwe
Mbarikiwa za unaweza, kizazi kisichozuilika, piga tena,
zimenifanya niweze maisha.
Sasa nitupe popote, mtu wowote,
Naweza kuishi popote.
Yesu analea,
Usiuze mwili, Yesu analea.
Hata mimi niliwahi kuwa kahaba, niliishi kwa kutegemea wanaume, ni kwa sababu nilikosa
Wewe mwamini, wewe mwamini, wewe mwamini, usisite mwamini, wewe mwamini, wewe mwamini, na wewe mwamini, wewe
Kupitia ibada ndefu kweli analea maombi mengi kila siku, mizigo nimetua. Yesu analea, analea. Hata Wanyiha wa Mbozi tumefikiwa na injili hii, tunaona kabisa mambo yanaenda vizuri, yanaenda sawia. Wanyiha wote tunawakaribisha sana kwenye neema hii ambayo imenibadilisha hata mimi ambaye nilikuwa sistahili, ambaye nilijua maisha ni kijijini tu, lakini hata mjini nimeweza. Kwa kweli Yesu analea, hilo nimelihakiki kupitia Yangu kweli analea. Amani niliyoipata mimi sijawahi ipata tangu kuzaliwa kwangu. Yesu analea kupitia sheria zake na magonjwa yote kwa heri na unyonge wote mwilini, kweli analea. Yesu kweli unalea kupitia mtu wako. Kwa hiyo sioni haya kusema Baba Mbarikiwa na Mama Salome, nawashukuru sana kwa malezi yenu ya kiroho na kimwili.
Hakika Yesu analea, Baba anaponya, hakika Yesu anatosha. Yesu ni mzuri, magonjwa ameondoa. Tamaa kwa Yesu, sikupenda nilivyokuwa. Baba analea, mwamini, akaniponya kansa ya maziwa. Hivyo mwamini, ilitakiwa nikatwe miguu. Mwamini, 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 hivyo mwamini.
Baba na mama walinilea mimi, sasa zamu ya Yesu nimemwona analea. Mwe Yesu analea, kabadili mfumo wa maisha. Yesu analea kupitia elimu yake, nimemwona analea. Tafakari zangu zimebadilika, kweli analea. Maisha yangu si yale tena, Baba analea kupitia viongozi wangu, nimemwona analea. Yesu amenilea, we Bwana analea. Mwamini, anakupenda, mwamini, mwamini, ukitenda mwamini, yeye mwamini, anakupenda, mwamini, mwamini. Shangilia Yesu analea, Yesu analea, shangilia Yesu analea, Yesu analea. Yaani maisha ya zamani bwana, yaani tulikuwa tunaona bila mtu fulani siwezi kuishi, eti bila mume siwezi kuishi, eti bila wazazi siwezi kuishi. Twapimbili ndugu manalori tulibeba dudu. Asante Mungu wa baba yetu. Siku ilikuwa na magaga kama hapteki. Hizi injili kiboko bwana mwe, eti mimi kuwa na gesi, eti mimi kuwa na kagodoro kasofa mwe, hatukuzoea maisha hayo. Mwe mbarikiwa. Asante mwe. Hey.
Basi sasa tuombe. Mungu wetu, Bwana mfalme wa kweli, rafiki wa kweli, Mungu mwenye nguvu, Mungu ponyaye, Mungu nayeokoa, mtakatifu wa kweli, Mungu uliyetuokota chini ukatuleta hapa, ukatuonyesha maisha haya tunayoyaishi hapa, tulionayo hapa, ambayo Bwana tunajiona vizuri, tunajisikia vizuri kuliko mtu aliyekula chakula chochote, aliyevaa mavazi yoyote, aliye na uwezo wowote. Kwa neno lako na kwa msaada wako na kwa mkono wako, sisi tumekuwa hivi tulivyo. Bwana, tumeleta baraka kwenye ufahamu na kwenye mwili wa mtu. Tumeleta afya kwenye ufahamu na kwenye mwili wa mtu. Ile sehemu ya afya ulioijaza kwetu, sehemu ya baraka ulioijaza kwenye maisha yetu, hiyo ndiyo tumekuja tuingize ndani ya mtu mwingine. E Mungu uliye hai, tunafahamu maneno yako yana nguvu, tena yana uwezo, yanautafuta moyo wa mwanamke, yanautafuta moyo wa mwanaume, yanautafuta moyo wa kijana ambaye Bwana anaona imetosha kuteseka, imetosha kuhangaika, imetosha kuugua, imetosha kujiona mnyonge, imetosha kujiona wahovyo. Anayetafuta njia katika wewe, aliyejaribu kutafuta njia katika elimu, aliyejaribu kutafuta njia katika wazazi ama ndugu wenye mali na asipate njia hiyo, akasikia habari ya kwamba katika wewe iko njia, iko namna inayoweza ikamfanya mtu huyu asihangaike tena, asijute tena, asikaliwe na magonjwa tena, maumivu ya moyo tena, sintofahamu ya maisha yake. E Mungu uliye hai, tuma neno lako jioni ya leo tena, likamponye mwanamke huyu, likamponye mwanaume huyu, likamtoe katika namna zozote za maangamizo yake, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi sema amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba niandaliwe kale nitembea hapo kama sikawa jirani. Kale nitembea, kale nitembea ikiwa
Ruka kimasai, ruka mbele za Bwana, yoyote uwezavyo, kikubwa udhihirishe furaha yako mbele za Bwana.
Yesu. Sasa tuimbe kale nitembea, punguza kidogo. Kale nitembea nikiwa nimelemewa dhambi, nilikosa msaada, tulikosa msaada, lakini sasa usifiwe msalaba wake Yesu, lisifiwe kaburi la Imanueli, lisifiwe kaburi la Imanueli linalozidi yote. Haleluya, asifiwe Mwokozi. Najua wakati mwingine tukijaribu kuyatazama hatukustahili kuwa hivi, hatukustahili kuwa hapa. Yaani kuwa tu hivi inatosha na kusema Bwana asifiwa. Katika yote, pamoja na kuhubiri, lakini tunakuja kumsifu Mungu na kutangaza wema wake hadharani kwamba kwa kweli hatukuwa hivi mlivyoanza kutusikia baadaye kama kikosi kazi. Hatukuwa hivi mlivyoanza kutusikia baadaye kama kina Mbarikiwa, hatukuwa hivi, na haikuwezekana kwa njia yote kufika hapa tulipofika. Lakini usifiwe msalaba wake Yesu, lisifiwe kaburi la Imanueli linalozidi makaburi ya machifu wote, linalozidi makaburi ya manabii wote, linalozidi makaburi ya wafalme wote, linalozidi makaburi ya matajiri wote.
Hata nilipofika mahali pa msalaba palinipa sana, sitasahau kamwe, sitasahau kamwe.
Walio ni zaidi ya shoti ya umeme inavyoacha alama juu ya mtu aliyegusa waya wa umeme, kufungua na kufungua. Mimi si yule tena wa zamani walioshindwa kuyafanya jamii na jamaa zangu. Kwa msalaba wa Yesu imekuwa rahisi na mepesi kabisa, na hivyo kwa sababu ndicho chanzo cha kufurahi kwangu.
Hapo ndipo mzigo ulipo. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu. Hapo ndipo mzigo ulipo. Hicho ndicho cha kufurahi kwangu. Hapo ndipo mzigo ulipo. Msalaba usifiwe, usifiwe kaburi linalo Usifiwe, sifiwa Baba, sifiwa, sifiwa Yahweh. Ingekuwaje leo? Akitumaini kuingia kama walionacho ajabu ulipofika langoni, alipofika langoni ulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana akakutwa nacho shalo.
Toka rohoni mwako usifiwe, isifiwe. Linalo usifiwe msalaba, isifiwe kaburi daima kweli, linalo zidi yote, asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukweli usifiwe msalaba uliotuokota watu ambao kusingekuwa na namna nyingine yoyote kufika hapa tulipofika. Na hiyo ndiyo ambayo namna ambayo tumeokotwa nayo, ndiyo namna ambayo imetuleta kwenye viwanja hivi na kwenye maeneo haya, ili Mungu amuokote mtu mwingine, ili Mungu atoe unyonge ndani ya roho ya mtu mwingine, ili Mungu atoe maumivu ndani ya mwili wa mtu mwingine. Kwa sababu tunaosimama hapa na kusema wewe ni baba, hatusemi wewe ni baba kwa sababu tumesoma kwenye Biblia. Hatusemi Mungu na Yesu ni Mwokozi kwa sababu tuliona wahubiri wanasema Yesu ni Mwokozi. Tunasema Yesu ni Mwokozi aliyeokoa maisha yetu. Tunasema Yesu ni mponyaji aliyeponya vidonda vya tumbo kwenye miili yetu. Tunasema Yesu ni mponyaji aliyeponya miguu kuwaka moto. Tunasema Yesu ni akili, ni hekima. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tunaona alivyoweka maarifa kwenye ufahamu wetu, alivyoweka maarifa kwenye maisha yetu, alivyofanya watu ambao elimu zetu hazikuwa zinaunga mkono kufika tulipofika, lakini kwa jina lake, pasipo kumwibia mtu sadaka, pasipo kumwahidi mtu baraka hewa, kwa uwezo wake na kwa jina lake pekee, akili zetu zimebadilika, ufahamu wetu umebadilika. Tunaendesha maisha pasipokuwa na deni mahali popote, pasipo kudaiwa na yeyote. Maisha yasiyo na deni, mpendwa, yana raha. Maisha ya deni yana shida, yana maumivu, yana kulipuka kwa moyo. Lakini Bwana amefanyika hekima kwetu, amefanyika maarifa kwetu, amefanyika uzima kwetu. Tunasema Yesu anaweza akiwa ameweza kwenye miili yetu. Tunasema Yesu anaponya akiwa ameponya miili yetu. Hata unapoangalia sura zetu unaona ni sura zilizoponywa. Hata ukiangalia miili yetu unaona ni miili iliyoponywa. Watu ambao inawezekana ulikuwa ukituona kwenye mahospitali kadha wa kadha, lakini sasa hatuonekani huko, hatupatikani huko, hautuoni tena huko. Watu ambao tulikuwa wateja wa maduka ya dawa, lakini sasa ni wateja wa sukari na tuvitu tutamu tutamu tu. Sasa ni waduka, ni wateja wa tunyama tunyama tu, ni wateja wa mambo matamu matamu tu, ni wateja wa kupendeza, ni wateja wa kunawiri, ni watu fulani ambaye kila kunapokucha tunatazamia uwezekano wa hali izidi kuwa nzuri kuliko jana. Wakati wewe unaishi na kusema kila kunapokucha ni afadhali ya jana, kuna watu na Yesu huyu, kila kunapokucha ni afadhali ya leo, kila kunapokucha ni afadhali ya leo. Yani hali ya leo inazidi kuwa nzuri kuliko hali ya jana. Kifupi, nataka nikwambie jioni ya leo na siku ya leo ya kwamba nimekuletea Yesu mwenye huruma, sio Yesu katili. Nimekuletea Mungu mwenye huruma, wala sio Mungu katili, wala sio Mungu mwenye maneno matamu matamu, maneno mazuri mazuri, anayeonyesha ni kana kwamba atakubariki, kana kwamba atakukumbuka, lakini usiku na mchana anakufilisi, usiku na mchana mambo yanaharibika,
Usiku na mchana magonjwa ndo yanazidi. Usiku na mchana ndo kuchanganyikiwa kunazidi.
Hapo sasa.
Usiku na mchana mambo yanaharibika. Sitakuletea Yesu mtamu kumsikia.
Amen.
Nimekuletea Yesu ambaye utamu wake utakwenda kutokea kwenye maisha yako ya siku hata siku, ambaye watu wote watakaokuwa wakikuona watakuwa wanasema kwa kweli maisha ya mtu huyu yamebadilika. Ngoja nikwambie, sijakuletea Yesu muhuni wa kukwambia duniani pitia shida tu, lakini utaenda kupumzika mbinguni. Sijakuletea Yesu muhuni ambaye wengine matumbo yanatoka duniani hapa hapa, magari wanaendeshea duniani hapa hapa, lakini wewe unakwambia utakwenda kuvikuta mbinguni.
Hapa hapa.
Sijakuletea Yesu atakaye kuacha na shida duniani ili ukapate raha mbinguni. Nimekuletea Yesu ambaye atakuletea raha hapa hapa. Utaiona raha na wanadamu watasema huyu ana raha. Sijakuletea Yesu ambaye utaimba na kusema jamani, kwa Yesu kuna raha, wakati umevaa kiatu kimeisha upande, wakati umevaa suruali iliyopauka. Nimekuletea Yesu ambaye hata usiposema jamani, kwa Yesu kuna raha, kwa namna utakavyokuwa unatembea, kwa namna utakavyokuwa unavaa, kwa namna utakavyokuwa unaishi, watu watasema jamani, mtu huyu tangu aende kwa huyo Yesu, tangu aende kwa huyo Yesu, kwa kweli mtu huyu jamani, tumeona mabadiliko yake. Hapa nimekuleta Yesu asiyebadilisha kwa jinsi ya roho. Nimekuletea Yesu ambaye anabadilisha sura na wanadamu wanasema Yesu anabadilisha. Anabadilisha mwili na wanadamu wanasema anabadilisha. Sijaleta Yesu anayebadilisha kwa jinsi ya roho. Nimeleta Yesu anayebadilisha na watu wanaanza kumtamani pasipo wingi wa maneno. Hapa nimekuja kujibu baadhi ya maswali. Inawezekana kuna mtu hapa Chato ulianza kuona hii, mbona ameanza kubadilika mwe? Mbona ameanza kubadilika? Mbona ameanza kubadilika? Hukujua ni kitu gani? Kwa sababu wewe Yesu wako alishia kukufundisha pambio na kukukamua sadaka na kukuacha na madeni matupu na kukwambia toa ubarikiwe.
Sana.
Lakini nimekuletea Yesu ambaye hataki utoe ili ubarikiwe, anataka utoe kwa kuwa umebarikiwa.
Yawe. Nimebarikiwa.
Nimekuletea Yesu ambaye, na maandiko nitakusomea hapa. Acha Yesu ambaye anafukunywa vitu vya masikini ili atajirike Yesu. Nimekuletea Yesu ambaye atakufanya kwanza tajiri, ndipo katika vichache utakavyokuwa navyo utataka umtolee nini, tena kwa hiari yako, tena kwa kupenda kwako. Na kusomea maandiko, nimekuletea Yesu mwenye huruma. Nimekuletea Yesu mwenye huruma, sio Yesu katili ambaye wewe unalala njaa na watoto nyumbani, lakini kwa mhubiri kimejaa na kingine wanamwaga. Mhubiri na kagari anatembelea, mhubiri tumbo linatoka hapa hapa.
Hey.
Hapana, Yesu wa aina hiyo ni katili.
Yeah.
Yesu nayemjua mimi anataka kwanza nyumba yako, maisha yako, mwili wako ujae baraka za Bwana, ujae vinono vya Bwana.
Hallelujah.
Na hata mnaosema nataka kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana na njaa utanunuliwa. Ukimtumikia Bwana kwa kutegemea sadaka za watu utanunuliwa. Bwana tunamtumikia kwa vitu tulivyo navyo. Na mtu mwingine akitoa sadaka anatoa kwa sababu yeye kakutana na Bwana, lakini akutane naye asikutane naye, amuone asimuone, lazima mtumikie Bwana kwa gharama zako. Mtumikie Bwana aliyekubariki na aliyekubadilisha. Huyo utaenda naye mbali. Yule wa kufika kwenye mkutano kwenda kuchangisha 300 300, kwenda kusafirisha injili, huyo Bwana huendi naye mbali.
Yes.
Huyo Bwana kwa vyovyote vile utajikuta unaanza kulazimika kupunguza makali ya maneno kwa sababu hawatatoa pesa nyingi.
Sana.
Mtumikie Bwana aliyekutosheleza.
Yahweh.
Nisaidie kumshika mkono jirani yako, mwambie mtumikie Bwana aliyekutosheleza. Usimtumikie Bwana kwa sababu sasa unajua kukoroma, watakununua wajane. Haleluya, haleluya. Sasa nataka mfahamu watu wa Chato, nimewaletea Yesu wa huruma.
Kuna Yesu na mimi niliwahi kumpokea Yesu huyo. Ilikuwa kila unapokwenda kanisani, toa ubarikiwe. Mimi nilikuwa na duka la jumla pale Dar es Salaam. Nilikuwa na duka pale Tukuyu, baadaye nikahamishia Dar es Salaam. Mpendwa, mwaka 2007 kuwa na milioni 17 keshi, achana duka, zilikuwa pesa nyingi. 2007 sio na 17 na 7. Lakini nataka nikwambie, wajanja wa Bongo Dar es Salaam walichukua zote zote, nikaanza kula dagaa 6 na ugali ndo nalala. Dagaa 6 unawakaanga na unaongeza pilipili ili mboga isiishe haraka, ndo unalala. Watoa ubarikiwe walinipuna zote. Ukienda leo huko, leo naona mwaka wa kupaa, mwaka wa kufanikiwa, naona matatizo yanaondoka. Badala sasa matatizo yaondoka, sema shemasi weka kikapu. Naona watu wanabarikiwa hapa. Hebu endesha gari yako kwa imani. Hebu tembea kwenye shera kwa imani. Hebu tembea kwenye shera kwa imani. Tayari sasa unaolewa. Hebu tembea kwenye suti kwa imani. Tayari una badala sasa nianze kutembea kwa imani, yeye anateka kikapu anazichukua pale. Baadaye nikakuta imani yeye hachukui za imani, yeye anachukua vya macho kwa macho, ila mimi ananipa vya imani. Yesu huyo alinipuna zikaisha zote, nikaanza kula mlo mmoja kwa siku. Leo nimekuletea Yesu ambaye hataki fedha zako, anataka maamuzi yako, anataka moyo wako, anataka njia zako.
Yawe. Yawe.
Nimekuletea Yesu asiyetapeli. Nimekuletea Yesu asiye na shida na pesa zako. Nimekuletea Yesu asiye na shida, asiye na haraka, wewe lazima utoe chochote. Nimekuletea Yesu anayetaka kuponye kwanza. Nimekuletea Yesu anayetaka kubariki kwanza, akujaze baraka zake. Kama hauamini, acha nikusomee maandiko. Nimekuletea Yesu mwenye huruma.
Haleluya.
Yesu tapeli aliyekuacha na madeni kila kona. Hapana, huyo hapana.
Huyu hatumtaki.
Huyo hapana, huyo hapana, huyo hapana. Mbona uliahidiwa kubarikiwa tangu mwaka 82 mpaka sasa hivi umejaa madeni kila kona?
Hapana kabisa.
Huyo tapeli, huyo Yesu, huyo tapeli. Huyo Yesu tapeli. Mimi nakuhubiria Yesu ambaye watoto wangu wote niliowahubiria wamebadilika na mabadiliko yao yanaonekana. Wamebadilika na mabadiliko yao yanaonekana. Nimemwona Samson hapa amepandisha kidogo hata kanyumba kakalikuwa utafikiri kiota cha kuku, kiota cha ndege, si kapanzia, si nikaona vizuri. Lakini unaona kalizibwa na miti. Ameanza hivyo, ndo ameanza. Mimi injili ninayohubiri, kufanikiwa na kustawi lazima. Mimi sadaka unayoweza kunipa ni maisha yako kustawi, ni maisha yako kustawi. Hiyo ndo sadaka. Huwa ninasema hata huku Chato nataka msikie wakijisifia na kusema Mbarikiwa anahubiri vizuri, wakati yeye mwenyewe anavaa suruali iliyopauka, kitenge kilichopauka. Huyo sio mwanafunzi wangu, huyo sio mshirika wangu. Mimi sadaka ya kunipa ni wewe ustawi, ni wewe uishi vizuri, ni wewe ule vizuri, kwa sababu nimekuja kuokoa maisha yako, wala sio kuiangamiza. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muelewe. Unajua kuna wahubiri ambao mmechanganywa. Yaani yeye ili aonekane mhubiri mkubwa ni kutuzwa hela. Hivi ninavyohubiri hapa ilikuwa sio zinakuja hapa. Mimi ukileta hapa nakuuliza nyumbani umeacha shilingi ngapi? Nakuuliza hali nyumbani umeacha shilingi ngapi na unaendeleaje? Sadaka ya kwanza nimekusomea jana na leo nitasoma tena. Sadaka ya kwanza ni watoto wako kushiba, nyumbani kwako kulala kwenye mashuka mazuri, nyumbani kwako kula chakula kizuri, kuishi vizuri, ndio sadaka namba moja anayoitaka Bwana. Bwana hakuleta utapeli, Bwana hakuleta ukatili, Bwana hakuleta dhuluma ili ukapate malipo mbinguni. Alileta baraka inayoonekana. Acha nisome vitabu hivi, najua hamsomewaki hivi vitabu, hamsomewaki, na ndio maana mimi natakaga nisome vingi. Nasema wainjilisti Hawausomi vitabu vingi. Ndugu, mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwokozi. Yaani mimi niko hapa kutia afya kwenye mwili wako na kwenye ufahamu wako, kukutoa kwenye shida ulionayo. Hapo ukiniita mwinjilisti sawa, ila mimi sio mwinjilisti wa kupita ile njia mnayopita ya kuchanganya watu na kuwavuruga. Naona baraka za Bwana, naona Bwana na wabariki. Baraka za Bwana. Nyumba unajenga nyumba, unaolewa, unajenga nyumba, unanunua gari, endesha gari kwa imani, tembea kwenye shela, pakatia mtoto kwa imani, hebu ruka kwa ndege kwa imani. Hapana, mimi nataka unielewe, na pesa ya kurukia kwenye ndege uishike kwa mikono yako. Haleluya, haleluya. Kwa kweli wapendwa, mimi niwaambie tu vya kweli. Mimi niwaambie vya kweli, Mungu hataki sadaka zinazouma. Sasa kwenu naenda unatoa sadaka inakuuma, wanakwambia toa kwa imani. Kuna watu wanasema ukitoa 10,000 utapata mara 100. Bwana yuko hapa apate kuleta mara 100. Sasa wenye akili sasa hivi tulishtuka. Wewe unatoa kwa imani utapata mara 100 kutoka mbinguni. Mimi siku hizi ukiniambia toa kwa imani au toa ubarikiwe, nakwambia nitapata mara ngapi? 10,000 mara 100 ngapi? Milioni, si ndio? Ndugu, mimi siku hizi akili zilifunguka. Ukiniambia toa upate mara 100, nashika 10,000 yangu, halafu mkono huu unakinga hiyo mara 100. Na kinga hiyo mara 100. Nikitoa, nikishika 10,000, hiyo 10,000 naiona, wanasema zile wanaosema nyosha juu, zile wanataka wapige hesabu kwa sababu mwizi hapendi kuibiwa. Sadaka kabisa Mungu hataki utoe kwa maonyesho hivi. Sadaka yoyote, nisome Biblia. Alikuwa lengo langu, ngoja nisome ili mkasa. Alikuja kutukana matusi. Nitukane matusi kama yalivyoandikwa humu. Zile wanazosema nyosha mkono sadaka yako, ile ni hesabu anataka apige ili shemasi akienda kupiga panga na awe amejua 10,000 10,000 zilikuwa ngapi. Sadaka ya Mungu haitolewi kwa kuonyeshwa, ni kitu cha siri katika moyo wako ili mkono mwingine usiweze kujua. Haya maandiko hawasomi haya. Hawasomi haya. Anasema ngoja kusomea hapa katika Mathayo. Katika Mathayo. Tuelewane vizuri, tuende taratibu. Mstari wa pili, Mathayo 6 mstari wa pili. Basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amina nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na kwa baba yako aonaye siri, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Sasa Biblia inasema hata mkono huu usijue kama mkono huu unatoa. Je, si zaidi jirani yako kujua? Si zaidi shemasi wako kujua? Si zaidi askofu wako kujua? Sadaka ni kitu cha siri. Ni kitu cha wewe kutoa ukiwa unajua Bwana aliyenibariki hivi, acha nimbariki hivi, acha nimguse hivi, Bwana aliyenipa hivi, hebu ngoja nimpe hiki kwa furaha na kwa raha. Lakini sisi sadaka, nyosha juu sadaka yako. Nyosha juu nijiombee. Hakuna anachoomba pale, kuna hesabu anapiga. Mwizi huwa hataki kuibiwa, kuna hesabu anapiga. Ile sadaka Mungu huwa haipokei. Sadaka anayopokea Mungu ni ya shukrani. Wewe mwenyewe kutoka nyumbani kwako unasema, Yesu uliyeniponya magonjwa ambayo nilikuwa ninaumwa na kutoa 200,000 hospitali, sasa umeyaondoa. Badala ya kwenda kutoa 200,000 hospitali, hebu sasa nikatoe shilingi 5,000. Kwa vyovyote vile 5,000 hiyo utatoa kwa furaha, utatoa kwa raha, kwa sababu imetokana na fikra zako mwenyewe. Nawe umeona katika pesa ambayo ilikuwa utoe 500,000 au 1,000,000 kwa sababu ya moyo umevimba au moyo umetanuka, unakuta Bwana ameingilia kati, ametoa magonjwa hayo kwa neno lake na kwa jina lake. Unasema katika hali yoyote, basi acha nikamtolee Bwana shilingi 5,000 ama shilingi 10,000. Lakini nataka nikwambie, sadaka za kuambiwa toa ubarikiwe Unaibiwa. Ndio maana tangu uanze kutoa umezidi kufilisika, umezidi kubaki na madeni. Najua kuna andiko moja munasomewa, unaambiwa kwamba mjaribu Bwana uone kama hatafungua madirisha ya mbinguni na kukujaziliza na kuvijaza pasiweko na pakukanyaga. Ngoja nikwambie tena nikujulishe, mimi naongea uhalisia wa maisha yako. Mpaka leo hii hakuna kilichojazirizwa, ila nataka nikuonyeshe vilivyojazirizwa. Mbinguni hakuna madirisha ya hela tu. Mbinguni kuna siku moja mvua zilifunguliwa kutoka mbinguni zikagharikisha nchi nzima na dunia nzima. Mbinguni kuna siku moto ulitoka ukagharikisha. Kwa hiyo Mungu kwa sadaka ukitoa kwa manunguniko ukiwa mwenye dhambi, nataka ufahamu huwa anafungulia vitu vya aina mbalimbali. Ndio maana wewe tangu uanze kutoa unatoa sana mihela. Kinachoendelea kwenye maisha yako ni magonjwa kila siku, mara miguu inauma, mara tumbo linauma, mara kisukari, mara unaharisha, mara unakohoa, mara unapumulia mikono, unapumulia makalio, mara unatembea upande upande, lakini kutoa umetoa sana. Nataka nikujulishe, Mungu ninayemjua mimi hataki kwanza sadaka yako, anataka kwanza matatizo yako, anataka kwanza magonjwa yako, anataka kwanza maumivu yako, anataka kwanza madeni yako, anataka kwanza unyonge wako. Sadaka utoe usitoe, ninayemjua mimi hana shida na sadaka za watu, ana shida na mateso ya watu. Maandiko yanasema mwana wa Mungu alipokuja aliyachukua maumivu yetu, akayachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tukapona. Hakuna mahala niliposoma kwamba mwana wa Mungu alipokuja alichukua mafungu ya kumi yetu na sadaka zetu na machano michango yetu, na kwa kuja kwake tukafilisika, na kwa kuja kwake tukabaki madeni matupu, na kwa kuja kwake tukaanza kuvaa mashati yaliyopauka, na kwa kuvaa kwake tukaanza kuvaa vitenge vilivyopauka. Hapana, simsomi Yesu aina hiyo. Yesu nayemsoma mimi ni lazima mwenyewe alikuja akayachukua madhaifu yetu, akayachukua magonjwa yetu, na kwa kupigwa kwake tumepona. Tunaserebuka mwe, mwe tunaserebuka mwe, kwa Yesu tunaserebuka, tunaserebuka mwe, tunaserebuka mwe, na uzima mwingi na raha nyingi, tukiwa tumependeza, tunakula vizuri, tunalala pazuri, tunapikia gesi, tuna mashine za kufulia, tunaserebuka mwe, tunaserebuka mwe,
Tunaserebuka, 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 mwe tunaserebuka, mwe tunaserebuka, mwe tunaserebuka, tunaserebuka, mwe tunaserebuka, mwe tunaserebuka, mwe tunaserebuka, mwe tunaserebuka, mwe tunaserebuka, oh tunaserebuka, aho tunaserebuka, aho tunaserebuka, mwe.
tunalala vizuri, tunakula vizuri mwe, watoto watembei matako nje. Yesu amebeba mizigo, magonjwa ameyabeba, na vidonge hatuvijui. Serebu, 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 tunaserebuka. Haleluya! Huyu Yesu, hata kama tuko wachache, tuko wanne, lakini kuna mtu kwenye moyo anasema hawa ni vya ukweli mwe, hawa ni vya ukweli. Kuna kule anakwambia njoo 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 kwa Yesu kuna uzima tele, yo yo yo, kwa
Njoo, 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 njoo kwa Yesu kuna uzima tele.
njoni kwa Yesu kuna raha, njoni kwa Yesu kuna raha. Ndugu, hata roho yako huwa inakuambia kwamba hapa hamna kitu, hapa ni Diamond kasoro nguo nyeupe. Hata roho yako huwa inakwambia, lakini kiukweli ukiona hizi sura unasema hawa hata kama ni wachache, hawa ni vya ukweli. Na nataka ufahamu maneno haya ya kwamba mimi ndio founder wa kikosi kazi cha Injili tangu mwanzo. Kaangalia filamu niliyotoa 2012, sijawahi kuamini kwenye wengi wa hovyo hovyo. Nimesema nataka niwasaidie wachache, lakini niwasaidie sana. Ninaamini katika wachache walionufaika kuliko wengi walioharibika, kuliko wengi walioponwa. Hata hapa Chato sio lazima si muokoke watu 1000, sio lazima si muokoke watu 500,000. Hapa mtu mmoja tu akibadilika ni furaha mbinguni. Hapa nipo kwa ajili ya kuleta furaha kwenye ufalme wa Baba yangu. Haijawahi kusema ni furaha makutano wakikusanyika 500,000 kwenye mkutano mmoja. Maandiko yanasema ni furaha mwenye dhambi mmoja akatubu, sio akajiunga na kwaya na kuanza kutoa sadaka, hapana, ikaingiwa ndani yake. Unajua kutubu kulingana na Zaburi 103 mstari wa 3, ina maandiko yanasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Mimi wanaambia wanangu ya kwamba kutubu kuna kuacha magonjwa pale pale. Hapo umetubu Assemblies, hapo umetubu kikosi kazi, hapo umetubu kwa nabii, hapo umetubu kwa mchungaji. Lakini Jehova anayemjua mimi, maandiko yanasema akusamee maovu yako yote, akuponya na vidonda vya tumbo vyako vyote, akuponya na miguu yako kuwaka moto, akuponya na malaria zako zote. Ndio maana wakati mwingine nakwambia kama kutubu kuna kutisha, basi penda tu kuwa mzima. Inawezekana neno kutubu linakutisha. Mwambie jirani yako kutubu lisikutishe. Hata kama linakutisha, usishughulike na kutubu kwenyewe. Hebu fikiria uwe mzima siku nyingi. Hebu fikiria vimalaria visikukalie kalie. Hebu fikiria vidonda vya tumbo visikukalie kalie. Sikiliza, Yesu anayemjua mimi hakuleta uzima wa kuangushana mapepo Jumapili. Yesu anayemjua mimi alileta uzima wa kutembea nao mitaani. Alileta uzima wa kukatisha nao mitaani. Uzima wa kukatisha nao mitaani. Hata watu wakikuona wanasema jamaa sio utani. Sio wale jamaa zenu kule. Anakuambia mimi natoa mapepo. Yeye mwenyewe ukimwangalia ana ukimwi, anatembea sawa. Nina upako, toka mapepo toka. Lakini mwenyewe ukimwangalia anapepesuka, anasema nilikuwa mlimani. Hakuna cha mlimani wala nini. Lakini kuna maisha ambayo unakuwa tu kabisa jamaa fulani. Jamaa fulani unakwenda hata upite katikati ya mawaziri wanakuona ni moja mtu mwenye heri. Hata upite katikati ya wakuu wanasema ni moja mtu mwenye heri. Sikuhubirii Yesu wa kuanguka na mapepo Jumapili, na kuhubiria Yesu ambaye unakatisha naye mitaani. Watu wasipoamini kwa maneno yako, wanaamini kwa maisha yako, wanaamini kwa maisha yako, wanaamini kwa hali yako, wanaamini kwa mwenendo wako. Ni mwenendo ambao sio wa njanja. Na kuletea Yesu anayebadilisha kabisa kabisa. Anabadilisha kutazama kwako, anaondoa hata kama ulikuwa unatumia miwani, anaivua miwani. Acha hayo maisha kusoma kwa miwani. Walikuwepo watoto wangu kadha wa kadha hapa walikuwa wanatumia miwani, lakini kasema Yesu alikuja abebe mizigo yetu, abebe magonjwa yetu, abebe maumivu yetu. Nimekuleta Yesu anayebadilisha na wanadamu wanaona, anabariki na wanadamu wanaona, anapumzisha na wanadamu wanaona, ambaye hata wasipoelewa elewa unayoongea, wakitazama unavyoishi, wanasema tutamfuata mtu huyu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nami ninachojua hapa Chato inawezekana kabisa tunachoongea hapa kieleweke eleweki sawa sawa, lakini najua jambo moja, yasipoeleweka hapa mtaanza kufuatilia maisha.
Sana.
Hebu tuwaone watu hao kama wanabadilika kweli. Sisi kwetu kubadilika lazima, hakuna cha roho akitaka wala hataki kubadilika, lazima. Kufanikiwa lazima. Na ndio maana maombi tunaomba sana, kazi tunafanya sana, alafu matumizi ya pesa tunakusimamia, hatumwachii Roho Mtakatifu akusimamie. Lazima tujue unga uko wa kutosha nyumbani, lazima tujue mchele na mafuta viko vya kutosha, lazima tujue watoto wanashiba, ndipo uje kanisani uanze kusema Yesu ni mwema.
Sana.
Hatuamini Yesu mwema ambaye watoto wako wanatamani maandazi, watoto wako wanatamani chai, Hatuamini Yesu mwema ambaye amekuacha unavaa gauni likubwa uliloachiwa na marehemu, unavaa sweta likoti likubwa ulilozawadiwa na watu. Tunaamini Yesu ni mwema. Ndio maana hata kama wapo hapa hawajanielewa tu. Hawajanielewa tu. Kama wapo hapa, mimi nawaambia nyinyi, nawaambia, nawakasha macho hapo mnielewe.
Ehe. Kikosi kazi hao.
Mimi injili ninayohubiri ni marufuku kuvaa nguo iliyopauka, marufuku.
Ehe.
Marufuku kuvaa nguo iliyopauka. Tena ninawaambia hapa na kwenye mitandao mnanisikiliza, usitoe sadaka kama nguo yako imepauka, kanunue nguo kwanza. Usitoe sadaka kama watoto wako hawajavaa sawa sawa. Sadaka ya kwanza, maandiko yanasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiamini, ameikana imani. Mimi sitaki kuishi na watu walioikana imani. Nilikwambia jana na narudia tena na nitaongea tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kutoa kuku kwa mhubiri wakati watoto wanatamani kuku nyumbani, hiyo ni dhambi.
Dhambi.
Kutoa pesa kwa mhubiri wakati watoto na nyumbani wanaishi kwa shida, hiyo ni dhambi. Biblia inataka ya kwamba kwanza ulishe watoto wa nyumbani mwako, wakishiba sehemu ya vile vitu ongozana nao. Kwa mhubiri ndo nenda kapeleke kipapatio hiki.
Mhubiri unampa paja watoto unawapa miguu.
Watoto wanakula utumbo wa kuku na miguu.
Na miguu.
Vitoto vya mhubiri vinarusha rusha mifupa kule. Vinarusha rusha mifupa kule.
Havijakamata vizuri.
Vinasema kwamba baba yetu ni mhubiri.
Jamani.
Imeandikwa asiyefanya kazi na asile sio anzishe kanisa. Asiyefanya kazi na asile sio anzishe kanisa na kuwatesa wasiohusika. Hapa kila mtu afanye kazi. Katika zile kazi tuko watu hapa, niko mimi hapa. Hapa naongea hapa. Nimejenga nyumba safe container kubwa kama hii. Nimewapa watoto wangu wakae bure. Ina marumaru, ina umeme, ina ceiling board, safe container, ina umeme, ina marumaru. Nimewapa washirika wangu, huyu alikuwa wa kwanza aliishi humo. Wakae humo, hawakunijengea, nilijenga mimi. Mimi zamani nilikuwa mfanyabiashara, kwa nilijenga nyumba Dar es Salaam. Baadaye ile nyumba wakaiziba, pakawa hapana pa kupita, nikauza milioni 25. Nikaenda kujenga nyumba Mbeya. Nikawapa washirika wangu wanakaa bure. Kuna washirika nimewapa mitaji. Kuna washirika sasa hivi najenga nyumba nyingine Dodoma.
Sana, sana.
Kuna watu wengine nataka wakakae mule bure, kwa sababu naona watu ukiwatuliza mioyo wameacha kudaiwa kodi wanakopanga, huwa wanamwabudu Mungu kwa raha na wanakumbuka kwamba kabisa Mungu ni mwema. Sio wewe unawaambia Mungu ni mwema watamuona mbinguni au katika ulimwengu wa roho. Mimi watoto wangu wakisema Mungu ni mwema, wanauona wema wao wa Mungu kwa baba yao. Wako niliowapa mitaji, wako ninaowapa chakula, wapo ninaowanunulia mchele, wapo ninaowanunulia. Nataka nikwambie wema Yesu naye, Yesu naye msikia we Yesu alilisha watu mikate, ndipo baadaye akawahubiria. Paulo anasema nimehubiri injili kwa gharama zangu na kuwasaidia watu wengine. Injili sio ya kungoja ngoja upewe wewe. Injili ni heri kutoa kuliko kupokea. Hakuna cha mimi ni mhubiri. Shida yenu hutaki kufanya kazi. Hutaki kufanya kazi, nasema mimi wa madhabahuni. Unafikiri vinaanza vya madhabahuni? Unaanza kwanza kuonyesha mfano, kuwapa watu, wapeni watu vitu mnavyotaka mpewe. Kama ni mhubiri kweli, anza wewe kuonyesha mfano. Wape watu vitu unavyotaka wangekupa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Haleluya. Hata hapa mimi unaweza ukakiri mpaka huku Chato, wema wangu umefika. Wema wangu umefika. Mimi ningekuwa wa kurundika mihela, ningekuwa milionea. Sio ya kukamua watu sadaka.
Za kwako.
Hapana, za kufanya kazi. Za kufanya kazi, lakini kila ninapopata nawaonyesha watoto wangu wema wa Mungu. Kwamba Mungu anataka muwe wakarimu hivi. Nadhani hata hapa Chato kuna vitu vitatu vinne watakwambia ya kwamba kutoka Mbeya nilivituma kwamba hivi viwasaidiage.
Chato.
Vitu viwili vitatu hivi viwasaidiage. Hivi viwasaidiage. Lakini makanisa mengi na watu wengi kote duniani nimegusa maisha yao. Ni kweli, ni mtu ambaye sina uhakika wa kuwa na hela, lakini za nini?
Mimi nipo duniani kutenda mema na kuwaonyesha watu jinsi ya kutenda mema, sio kuambia watu watende mema kwa kutoa tu sadaka kanisani kwa sababu nataka na wewe wakutolee kanisani.
Oh, hallelujah.
Hapana, wapeni watu vitu vyenu. Haleluya. Sasa niongelee 10,000. Wenzako ndugu, tushajanjaruka. Wakisema toa 10,000 upate milioni 1. Tunashika hivi 10,000, usiishike wazi hivi, wananyang'anyaga. Usiishike wazi, ndio maana wanasema ishike hivi ionekane, ili ukichelewa waivute. Ifumbatie hivi, weka ngumi ili akitaka kuivuta mtwange ngumi. Unajua usinielewe, lakini imeandikwa hamjafanya vita mkamwaga damu mkishindana na dhambi. Kwa hiyo hela yako ukiona unaenda kuitoa kwa lijitu lijanja lijanja, ishike vizuri hivi ili likitaka kunyang'anya litwange ngumi, usema nimefanya vita nikamwaga damu nikishindana na dhambi. Sadaka itolewi kwa lazima wala kwa ushawishi, ni utashi wa mtu kulingana na alivyotendewa na Jehova. Kwa hiyo unakwenda umefunga ngumi, unasema toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Unaweka ngumi kwenye kikapu tap, alafu unakinga mkono hivi. Naomba milioni huku, si umesema nikitoa 10,000 nitapata mara 100? Naomba milioni. Anasema hapana, utapokea kwa imani. Unasema nitapokea kwa nini? Unaishika ile hela, unamtamanisha kwamba sijaitoa humo, ninayo mkononi. Unaishika vizuri hivi, unatafuta mfuko wenye zipu au wenye kifungo, unatafuta mfuko, unaiweka ile hela, unapiga ule mfuko, kama ni zipu unapiga hivi, alafu unamwambia mimi nitapokea kwa nini? Unasema na wewe pokea sadaka kwa imani. Imani kwa imani, imani kwa imani. Hakuna wengine wanaota kitambi tunakiona duniani, wewe unakonda tukavione mbinguni. Hamna. Mimi hapana. Kama nahubiri dhambi, basi dhambi nilizofanya natembelea tu magari kama utu. Mimi hela nilizopata sijabarikiwa na wahubiri. Mimi hela nilizopata napiga kazi na kuwa makini kwenye matumizi. Hiyo ndio uelewe. Mimi hakuna mhubiri aliyeniwekea mkono ili nibarikiwe. Ila wewe umewekewa mikono na wa maji na wa mafuta na wa nini, bado na madeni kila kona. Mimi sijawekea mkono na sina mpango na kuwekewa mkono ili nibarikiwe. Mimi napiga kazi na kutumia pesa kwa umakini. Alafu nikihitaji, nikiona mhubiri huyu kweli amejitoa kwa Bwana, sehemu ya zile pesa nampa kwa kupenda mwenyewe. Nampa kwa kupenda mwenyewe. Ndivyo maandiko yasemavyo. Nimekuletea Yesu mwenye huruma, sio Yesu katili. Maneno yangu kweli ni magumu, lakini ukiyafikiria ndani yana huruma. Ni kweli maneno unayosikia kule kwingine yanaonyesha yana huruma, lakini ndani yana ukatili. Nimekuletea Yesu mwenye huruma, sio Yesu katili. Nimekuletea Yesu ambaye anakujaza kwanza vitu vyake, ndipo baadaye kwa hiari yako mwenyewe na kwa kupenda kwako mwenyewe utataka ufanye nini kwenye ufalme wake. Nimekuletea Yesu ambaye anataka kwanza magonjwa yanayohangaisha watoto wako, magonjwa yanayohangaisha kichwa chako na mwili wako, hivyo vichwa vya mara kwa mara, huo utumbo na tumbo nalo kuuma mara kwa mara, hayo maumivu ya mwili, ya miguu, ya magoti, hayo Yesu ndo anayoyataka. Yesu niliyemleta hapa amebeba magonjwa ya